Tuelekee pale Jangwani ambapo majadiliano ya muda mrefu baina ya uongozi wa klabu ya Yanga na mshambuliaji wake Fiston Kalala Mayele yamefikia tamati kwa mshambuliaji huyo kuambia uongozi kuwa anahitaji kupata changamoto mpya. Na Fiston alibakisha mkataba wa mwaka mmoja na mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na hii bwana, kibiashara kwanza timu ni kuuza wachezaji, lakini Yanga imevuna kiasi cha takriban inavyosemekana bilioni 2 kwenye uhamisho wa mshambuliaji huyo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hii ni kwanza tutoe pongezi kwa klabu kwa kupokea kiasi hicho, ama klabu inaenda
Mi jana niliona Kilo amepost.
nilikuwa nasema hivi, yani klabu ya Yanga si imeperform vizuri kwa ukiangalia hata mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kufika fainali ya CAF Confederation Cup.
Mm. Eh. Mm.
Lakini hii bwana inaenda kuleta athari kwa Yanga, kwa sababu mimi nafikiri kufanya vizuri kwa Yanga na mshambuliaji wao Fiston Mayele ndani ya klabu, lakini pia katika michuano ya kimataifa, hii ndio imepelekea Fiston kuhitajika, na inasemekana anahitajika na klabu ya Pyramids ya kule nchini Misri. Hii haiwezi ikaiathiri Yanga.
Kwangu mimi siwezi nikasema inaweza ikaiathiri kwa sababu siku zote wote tunajua kwamba
Nikizungumzia kibiashara, wamefanikiwa na hii imekaa vizuri kibiashara,
Kibiashara.
na mpira ni
Kabisa
kwa sababu
biashara.
ya.
bilioni 2 si pesa ya mchezo jamani.
Tena sio mbili, 2.8
Sasa swali linakuja kiufundi uwanjani.
2.8. Mm. Mm.
ndio unachozungumza, kwa sababu wakati Fiston Kalala Mayele anakuja Yanga hakuna ambaye alitegemea kuyaona makubwa aliyoyafanya, na kama unazingatia Mayele wakati anakuja walikuja mastreka wawili kwa wakati mmoja, kwa maana alisajiliwa Fiston Mayele pamoja na Heritier Ebeneza Makambo. Makambo ni aina ya mchezaji ambaye tayari viongozi wa Yanga na mashabiki walishafanya naye kazi na imani yote kubwa sana walikuwa wanampa Makambo. Na siku ya Mwananchi nadhani Makambo ndiye aliyekuwa wa kwanza, alianza uwanjani kwenye kikosi cha kwanza, akafunga goli zuri ambalo liliwavutia mashabiki pamoja na viongozi
Mm.
Wakaamini atafanya vyema.
na mashabiki wakapoteza imani juu ya uwepo wa Fiston Mayele. Mayele siku ya dabi mwalimu akaanza naye kama first 11, akafunga goli ambalo sio tu mashabiki wa Yanga bali mpaka mashabiki wa vilabu vingine wakapata hamasa na wakapata mwamko juu ya kitu ambacho alikifanya Mayele. Nadhani ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kuonekana na kikosi cha Yanga.
Mm.
Mwalimu akamwamini akampa nafasi, akaja kupotea Makambo. Makambo kupotea kwake haikumaanisha kwamba Fiston Kalala Mayele alikuwa ni mzuri zaidi hiyo au Makambo alikuwa ni mbovu kiasi hicho, lakini ilionekana utawala kumiliki Fiston Mayele, kitu ambacho kilimfanya Makambo kupoteza confidence na mwisho wa siku kuondoka kwenye kikosi cha Yanga. Mpira ni biashara. Leo Mayele anauzwa kwa pesa kubwa ambayo Yanga wanaivuna, na ukizingatia bado kulikuwepo na mtu kama Msonda. Msonda nadhani ni aina ya mshambuliaji mzuri ambaye Yanga walimleta wakiamini anakuja kuwapa mambo mazuri zaidi aliyoyafanya, lakini anafika Yanga anakuta kuna ufalme ambao tayari alishatengeneza Mayele. Ilikuwa ni vigumu sana kumuondoa. Kwa hiyo kilichobaki kwa viongozi wa Yanga kwanza ni kutafuta right replacement ya mchezaji kama Fiston Mayele, lakini pia kuhakikisha wanamwaminisha mtu kama Kennedy Musonda aliyobaki kwamba wakati unakuja ulikuta ufalme wa Fiston Kalala Mayele, kitu ambacho kilikufanya ushindwe labda kuaminisha mashabiki kwamba wewe ni bora. Kwa hiyo huu ni wakati wako baada ya Mayele kuondoka, uaminishe mashabiki kwamba kuna kitu ulikuwa nacho lakini kilikuwa kinashindwa kuonekana kwa sababu ulikuwa chini ya mshambuliaji fulani. Kwa nadhani kama Yanga watakaa chini wakatambua kwamba aliyeondoka alikuwa na ufalme fulani, lakini pia kuna mwingine tunaweza tukamtengeneza akawa mfalme kama yule tuliyemleta, kwa sababu wakati Mayele anakuja hakuna aliyemtarajia na wote hatukumjua, lakini leo hii kuna Musonda ambaye sisi tunamjua na tumeshafanya naye kazi, labda kwa tunaweza tukamwamini tukamtuma.
Mm.
Viongozi wa Yanga wakiamua kufanya hivyo, kwa nadhani Musonda anaweza akawa ni mtu sahihi kama wataamua kumtumia, lakini pia wakamletea watu sahihi ambayo watakuja kucheza naye, kwa sababu Mayele alikuwa hawezi kucheza peke yake, japokuwa ametoa mchango peke yake ambao tulikuwa tunaona kwamba jitihada binafsi anaweza akazifanya. Yanga imefunga jumla karibia magoli 40 na kuendelea.
Mm.
Katika magoli 40, Fiston Kalala Mayele amefunga magoli 17. Ni mchango tosha. Kumbe basi kuna watu wengine ambao wanaweza wakafunga magoli ukiachana na Fiston Kalala Mayele. Kwa mfano, unaweza ukaangalia klabu ya Simba imefunga magoli mengi sana kuliko Yanga.
lakini hajawa bingwa kupitia magoli mengi. Kwa hiyo unaweza ukafunga magoli mengi lakini usiwe bingwa. Hiyo inategemea na magoli unayofunga ni magoli ya aina gani.
Kabisa.
Kwa hiyo Yanga wanaweza wakaamua wakawatengeneza washambuliaji wengine na wakaja wakafunga, kama tunavyojua kwamba siku zote timu inakuwa ni muunganiko wa mchezaji zaidi ya mmoja, sio Mayele peke yake. Ana mchango wake mkubwa, lakini wakati wake wa kuondoka umefika. Huwezi kumkataza kuondoka, lazima aondoke atafute changamoto sehemu mpya, lakini wakati huo mnapata nafasi pia ya kumtengeneza mtu mwingine kutengeneza ufalme wake ndani ya klabu.
Na kila wakati ukianza nafasi ya kumtengeneza mtu mwingine, mi kwa kifupi zaidi.